Kwa majina naitwa Fridolin Candidus Henjewele, ni katibu msaidizi wa timu ya Maji Sports. Leo tuko kwenye viwanja vya Kilimani shule ya msingi hapa Dodoma. Timu yetu ya Wizara ya Maji ikiwa inajiandaa na maandalizi ya kuelekea Mwanza kwenye mashindano ya SHIMIWI ambayo yanatarajia kuanza mwezi Septemba tarehe 1. Maandalizi ni mazuri kama mnavyoyaona hapa, watu wanajiandaa vizuri, mazoezi ni mazuri. Kama timu ya Wizara ya Maji tunavyojua ni timu ambayo iko bora sana, iko imara. Kwa hiyo tunajaribu kujiandaa tena vizuri ili twende tukatetee makombe yetu yale na kuongeza mengine. Kwa hiyo tuhakikishie tu viongozi wetu kwamba mwaka huu tumeanza mapema maandalizi ili kuepuka visingizio kwamba tumeonewa na marefali, tumeonewa, ratiba yetu haijapangwa vizuri. Kwa hiyo na sisi ombi letu viongozi tunaomba tu kama tulivyokaa na nyie, tulivyoeleza kwamba tunahitaji mwaka huu angalau kuwahi kidogo wiki moja kabla ya mashindano ili tuweze kujipanga zaidi, tuweze kujipanga vizuri, tuweze kusoma yale mazingira na hatimaye tuweze kufanya vizuri.
Michezo aina gani ambayo mnatarajia kwenda kuicheza kule Mwanza?
Michezo ambayo tunatarajia kwenda kuicheza kule, tunatarajia kwenda kucheza mpira wa miguu, tunatarajia kwenda kucheza mpira wa pete, tunatarajia kwenda kucheza kamba, kuvuta kamba, tunatarajia kwenda kucheza riadha, tunatarajia kwenda kucheza karata na michezo mingine yote ya mezani. Kwa hiyo tumejipanga kwa michezo yote safari hii. Hakuna mchezo ambao tutauacha, yote tutashiriki na kila mchezo tunataka tuibuke mshindi mwaka huu. Katika SHIMIWI ya 2025 ambayo inatarajiwa kufanyika mwezi wa 9 tarehe 1, tunamhakikishia katibu mkuu kwamba tutamletea vikombe vingi sana zaidi ya hivi tulivyovileta katika mashindano ya Mei Mosi, kwa sababu timu yetu imejipanga vizuri, tumejipanga vizuri, watu wanafanya mazoezi na vile vile tunataka kutekeleza yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Katibu Mkuu alitupa. Yes.
Katibu, mimi nakushukuru kwa ushirikiano wako ambao umeweza kuonyesha. Una lipi jambo la mwisho la kuongea tunapoelekea kwenye mashindano ya SHIMIWI ya 2025?
Jambo la mwisho nalotaka kusisitiza kwa wanamichezo wenzangu, tuendelee kushiriki kwa moyo kwenye mazoezi kama tulivyojitokeza sasa. Naamini kwa Dodoma watu walivyo wengi hivi, naamini na sehemu nyingine pia watu wanafanya mazoezi kwa wingi kama hivi.
Kwa majina anaitwa Feliciana Mpanda, kocha wa timu ya Kamba Maji Sports Club. Tupo hapa viwanja vya shule ya msingi Dodoma Mlimani kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya SHIMIWI, michezo ijayo, lakini tuko pia hapa kwa ajili ya kuimarisha afya zetu. Michezo ni afya, michezo ni furaha. Lakini sambamba na michezo afya na furaha, tuna maandalizi ya michezo ya SHIMIWI ambayo inategemea kufanyika Septemba 2025 mkoani Mwanza. Timu ya Wizara ya Maji tumejipanga na mwaka huu ataisoma namba. Kwa maagizo na maelekezo ya viongozi wetu, Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mheshimiwa Injinia Mwajuma anahitaji vikombe. Mheshimiwa Injinia Mwajuma, katibu wetu mkuu Wizara ya Maji, vikombe tutavileta. Na tumejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba tunashinda, na tumejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba vikombe ambavyo tulikuwa tumevipata kipindi cha nyuma tunavirejesha, na hata ambavyo hatujavipata tutavirejesha. Tunaahidi kwamba ushindi. Mazoezi haya tumeanza tangu tarehe 1 mwezi wa 6 rasmi, maana baada ya kutoka mchezo wa Mei Mosi tulipumzika kwa kipindi kifupi, lakini tukiendelea na mazoezi kwa kila mmoja mmoja binafsi, lakini mazoezi kwa pamoja tumeanza tarehe 1 mwezi wa 6. Tangu mwezi Juni tuko hapa katika viwanja hivi tukiendelea kujifua, na tumejifua kweli kweli. Tulipewa maagizo na Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu kwamba tujahakikishe kwamba wanapatikana watu wenye uzito mkubwa kuweza kuvuta kamba. Na akaagiza kwamba watu waanzie hata kilo 100. Mheshimiwa Katibu Mkuu, watu wa kilo 100 tumewapata, lakini sambamba na kilo 100 tumepata pia watu ambao kilo zao sio 100, lakini tangu walipofika hapa wamekuwa na mazoezi ya tofauti ya kubeba vitu vyenye uzito wa kilo 100 kama magunia na vitu vingine ambavyo vinawapa uwezo wa kuvuta kamba. Yuko nyuma yangu Mariamu Samueli, yeye ana zaidi ya kilo 100, ana kilo 100, alikuwa na kilo 126 na mpaka sasa anahesabia kilo 105. Ni kwamba amejifua kwa ajili ya kupunguza, kuimarisha afya, lakini pia amejifua kwa ajili ya mchezo wa SHIMIWI. Kwa kilo zake alizonazo anasema anang'ang'ania hizo kilo, lakini anahakikisha kwamba mafuta ndani ya mwili wake hayatapata nafasi.
Mariamu, umejiandaaje?
Nimejiandaa kwa mazoezi mazuri ambayo tunafundishwa na mwalimu wetu. Tunatakiwa tuzingatie kufanya mazoezi kila siku na kujiweka tayari katika SHIMIWI ya mwaka huu.
Hii ni mara yako ya ngapi kushiriki mazoezi?
Hii mara ya tatu.
Mara ya tatu. Mara ya kwanza umeshiriki wapi?
Nimeshiriki Morogoro, nikashiriki Mwaimosi Singida, na hii nikienda ni mara ya tatu.
Kwa mara ya kwanza hali ilikuwaje?
Nilijisikia vizuri sana. Maana mazoezi yalikuwa mazuri sana na nadhani nilipunguza kilo kiasi kutoka katika mazoezi. Maana yake nilikuwa na kilo 115 zikafika kilo 105. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Unatuahidi nini sasa?
Tunaahidi Mungu akipenda tutaleta makombe. Mungu akipenda.
Okay, naitwa Amia Jonas Ngwata. Nipo hapa uwanja wa Kilimani kwa ajili ya mazoezi ya netball. Tunajiandaa kwa ajili ya SHIMIWI na tunaiahidi wizara tutahakikisha tunapambana ili tukalete matokeo, tukashinde, tupate vikombe.
Mazoezi yameanza lini?
Mazoezi yameanza kama wiki 2 zilizopita, japokuwa netball tumeanza muda mrefu, toka mwezi wa 6 tunafanya mazoezi. Tunaendelea kujifua.
SHIMIWI itafanyika lini? Na wapi?
SHIMIWI itafanyika tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 16 mwezi wa 9. Mahali ni Mwanza.
Mwanza. Matarajio yenu ni nini sasa kwa mwaka huu?
Matarajio yetu sisi ni kupata ushindi. Ndio maana tumeanza kujifua muda mrefu.
Everyone's here, let 'em all in. The chandelier downstairs has fallen. I know it's hard to resist. This is the party no one wanted to miss. If you don't get home on the double, you're going to be in trouble. I hope your mama don't look in your room, 'cause if she does, she'll be here soon. She's gonna be mad, you're a bad boy. You got it bad. Say goodbye to your friends, 'cause it's gonna be a while till you see them again.